Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wakazi wa Dar es Salaam wasipende kufanya migomo pale wanaposhughulikia mambo yao mbalimbali, huku akisema mradi wa ujenzi wa karakana ya mabasi ya mwendokasi katika soko la simu 2000 lazima utatekelezwa, lakini kinachoangaliwa kwa sasa ni namna utekelezaji utakavyokuwa rafiki na usiowaumiza wafanyabiashara. Akizungumza leo Julai 13, 2024 wakati akiongea na wafanyabiashara wa soko hilo, Chalamila amesema.
Sijaja kuja kuchekeana hapa. Nimeacha kazi zangu kuja siku ya Jumamosi kufanya uwasilishaji. Hili ni eneo la serikali. Hii sio nyumba ya babako au nyumba ya nani. Hii ni eneo la serikali. Mmenielewa mpaka hapo? Kama nilitumia adabu kuja kuwapa presentation leo, na nyinyi tulieni, sikilizeni presentation mpaka maelekezo mengine yatakapofuata. Wewe unaibuka ibuka hapo unasema huyo ni kitu gani? Wewe ni nani unaibuka hapo? Mnafanya usanii sanii hapa. Usanii gani huo? Na mimi ningefanya usanii nyumbani. Nyinyi mnafikiri sisi ni machizi au hatuna akili? OCD na RPC, tabia za namna hii sizihitaji za hao wachache. Utadili nao perpendicularly. Hatujaja kuigiza hapa. Halmashauri wamefanya presentation, tumesikiliza. Huyu bwana wa data amefanya presentation. Hafanyi presentation kujenga nyumba ya babake au nyumba ya mamake. Anafanya presentation kwa ajili ya kujenga miradi ya umma. Nimeshakaribisheni mseme. Au mnafikiri mimi ni zuzu sana? Nyewe mnafikiri siku ile pale kumwambia DC ondoka, unafikiri ilikuwa ni kitendo labda cha kawaida sana? Kwamba niliangalia angalia tu nikawasamehe? Mwe na nidhamu. Mtu akishakuja mahali kwa upendo, kuwe na nidhamu. Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Na naweza nikahitimisha muda huu na mkaondoka muda huu huu. Naweza nikahitimisha sasa hivi kwamba sasa naanza kutekeleza mradi na mtafanya chochote. Kwa upumbavu, migomo migomo, kijinga kijinga, mtu anasimama wa ajabu ajabu, umetumwa na nani? Uwe na adabu. Na we mama uwe na adabu. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Uwe na adabu. Na we kijana uwe na adabu. Na naweza nikaondoka na nyie sasa hivi. Sifikiri nimekuja hapa, nimekuja hapa kucheza. I told you I will be back on Saturday. Na leo ni Saturday. Leo ni weekend. Si ningeacha vitu vyangu. Mnaniletea mambo ya kisiasa hapa. Nyie vipi? Mnanitest. Mnataka mcheki vizuri nikoje? Nitawavuruga. Katika huu mradi una manufaa makubwa sana pia. Haya mabasi haya huko Kimara huko wapi ni watu mamilioni kuliko nyinyi wote mlioko hapa. Nyinyi ni watu wawili tu. Sifikiri labda nina woga sana. Msifikiri na woga sana. Na hii naomba niwathibitishie, msifikiri na woga sana. Naweza nika close hapa kipindi hiki na kazi ikaendelea kesho. Nikafunga kabisa na kazi ikaendelea kesho. Kama mkulelewa vizuri mlikotoka, leleweni vizuri. I'm a leader. Mimi ni mkuu wa mkoa, sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kuongoza watu. Kwa hiyo presentation ya kwanza imeshafanyika. Presentation ya pili imeshafanyika. Mwenye swali sana uliza. Mkuu wa mkoa ameshakupatia maelekezo. Jambo nalotaka kulisisitiza la kwanza. Mlisema tunasikia sikia. Tukiwa wafanyabiashara hatujahusishwa.